Kwa miaka zaidi ya 3 haoni, hasikii, hawezi kukaa wala kusimama. Chakula chake ni uji, juice na maziwa. Anakula kwa kutumia mlija, na ili chakula chake kiweze kupita katika koo lake, basi inamlazimu mama yake kutumia bomba la sindano kufyonza chakula hicho ili kiweze kupita kwenye mlija. Tumaini Kutika, mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia ya Bi Wema Mgale na Isa Kutika. Kuzaliwa kwake katika hali hii kumempelekea baba wa familia kukimbia nyumbani.
Babake toka alivyonitelekezaga, alivyoona mtoto ana shida hivyo, akaongea maneno mengi, akasema kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Kwanza katika ukoo wao hamna ulemavu.
Je, nini kimemsibu malaika huyu Tumaini?
Alipata shida wakati anazaliwa, hakulia, alichoka. Kwa alikosa hewa ya oxygen, kwa ubongo kapata shida. Baada ya hapo akawa anatumia mpira ya chakula, anashindwa kunyonya mwenyewe, anashindwa kuvuta. Anasema koo la hewa na chakula imeungana, hawezi kutumia kula kwa mdomo.
Tuangazie kidogo siku 1000 za mwanzo za Tumaini zilikuwaje?
Nilipewa dawa zile za nani, nilipima vipimo vyote. Baada ya hapo nikapewa vile vidonge vya kimwezi kila mwezi, na nilijitahidi, nilikunywa mpaka mwisho. Kila baada ya mwezi ninapohudhuria kliniki napewa na kunywa mpaka mwisho. Ndio.
Na walipokuwa wanafuatilia maendeleo ya mtoto
Ndio alikuwa anafuatilia.
walisema hali ya mtoto iko vizuri.
Ndio.
Na siku yako ulipokuwa unaenda kujifungua ilikuwaje? Ulichelewa kwenda hospitali, uliwahi au
Hapana, hospitali niliwahi. Ndio, sababu chungu lilianza alfajiri, muda wa saa 2 nikaenda hospitalini, nimeumwa, imefika muda wa saa 2 wakapima mtoto, akaona mtoto hajageuka. Ndio nilipoenda hospitalini pale wakanifanyia operation, wakamtoa akiwa amechoka, hakulia hakulia. Tukapelekwa kwenye chumba cha joto, amekaa kule mwezi mzima. Matibabu yake walisema kwamba kadri anavyozidi kukua inaweza kuja kuachia yenyewe, kwa sababu uwezekano wa kufanyia operation haupo.
Mama Tumaini anasema baada ya mwezi mmoja akaruhusiwa kutoka hospitali, lakini hali ya mtoto haikuweza kuleta matumaini. Kwa sasa huduma kubwa anayompatia hapa nyumbani ni mazoezi.
Kukua na kuwa. Kwa ninavyoona mimi kukua na kuwa,
Vitu gani hawezi kufanya tena?
hawezi kula, hawezi kuongea, hawezi kukaa, hawezi kutembea. Yaani ufahamu wake ni mdogo.
Serikali ya mtaa imetoa misaada kadhaa kikiwemo kiwanja ambacho kimeanza kujengwa. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Tagamenda, Lenatus Sanga.
Kuwa na uhitaji wa yule mtoto kwenda kufanyiwa operation Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mtaa tulijitahidi tukachangishana pia na kupata wadau ili kuhakikisha mtoto anafika kufanyiwa operation hiyo Dar es Salaam na kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo alifanyiwa uchunguzi huko, basi akarudi, amerudi sasa hivi yupo hapo, hana makazi ya kuishi pale. Kwa hiyo tumepigana kuhakikisha kinapatikana kiwanja pale kwa ajili ya maisha yake yeye na mtoto wake.
Wanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii CDTI Ruaha ndio wanaoshirikiana na serikali ya mtaa kuhakikisha Mama Tumaini anapata mahali pa kujisitiri.
Na sisi tunaendeleza pale ambapo jamii tulikuta imefikia kwenye swala la ujenzi wa nyumba. Mpaka sasa tumeshafika kwenye linta, lakini ile nyumba kwa sasa mahitaji yake makubwa ni bati, mbao, madirisha na milango na vitu vingine vidogo vidogo vya kuweza kufanyia finishing.
Kingine tulishiriki katika swala la bima ambayo itamsaidia yeye mtoto kupata matibabu. Na ikawa kila Alhamisi tunakuja kufanya ujenzi wa nyumba ambayo itamhifadhi yeye na mwanaye.
Mtu anayetaka kuchangia, ina maana sisi kwanza tutapenda na tutashukuru kama akiliona hili ili kuweza kunusuru maisha ya mama pamoja na mtoto kwa ajili ya kukaa sehemu salama.
Ni wajibu wa kila mwanajamii kumwezesha mtoto kufurahia wakati wake kwa kumpatia stadi zinazomjengea kuwa mtu. Hatujui Tumaini anawaza nini, wala hatujui pengine ndoto yake ni kuwa nani. Pengine angekuwa na uwezo wa kuongea, angeweza hata kumuuliza baba yake yuko wapi.
Anatukimbia kama viongozi, basi na yeye mama anamkimbia. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto hiyo, na sisi tunaendelea kumfuatilia, lakini hatumuoni kwa sababu kila tunavyoambiwa na jamii kwamba yuko mazingira fulani, basi tukimfuatilia anajificha.
Lakini baada ya kutokea mtoto amepata shida hii, akamtelekeza kwenye nyumba ile, nikaenda nikambeba ndugu yangu, nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu pa kulala kupo, twende tukaishi tu, huyo achana naye.
Kwanza naweza nikampongeza mama yake na binti mlemavu ambaye ametelekezwa. Amesimama imara mpaka sasa na anajitahidi sana kupambania uhai na afya ya mtoto wake. Nampongeza sana. Pia tabia za wababa wanaofanya hivyo wanapokumbana na changamoto kwa watoto wanapozaliwa au wanapokumbwa katika makuzi na ulemavu, kutelekeza, ni tabia ambayo sio nzuri, ninailaani. Cha tatu, nadhani elimu itolewe sana.
Niseme sijui ni bahati mbaya, taarifa hizo za kwamba hapatikani inawezekana hazikutufikia, lakini kwa kuwa tumepata taarifa hizo sasa tutakwenda kuzishughulikia na kufuatilia huyu mtu anaweza kupatikana wapi, kwa sababu taarifa zake zipo kwenye mafaili yetu.
Mtoto Tumaini ana haki na hitaji la kutunzwa. Wajibu huu wa matunzo ni wa wazazi, walezi na jamii, na wajibu huu unaambatana na masharti yaliyowekwa kisheria ili kuhakikisha haki ya kisheria ya mtoto Tumaini inalindwa. Tumaini la Tumaini limebaki kwa Mungu na kwenu Watanzania wenzake. Mama Tumaini anaomba aweze kusaidiwa mahitaji ya lazima, kwani sasa hawezi kufanya chochote ambacho pengine kingeweza kumwongezea kipato na kumtunza Tumaini.
Ninachoomba ni kwamba wanisaidie, kwa mfano kama hata kuhusu nani huo mpira wake wa chakula anachokula ni cha kununua. Muda mwingine nakosa hata hela ya kununulia, mpira ni wa kubadilisha kila baada ya wiki, lakini naweza nikakaa naye hata wiki mbili kwa sababu ya kukosa hela ya nini ya kununulia. Na pia chakula chake nahitaji maziwa, nachukua kila siku. Nikikosa hela ndio hivyo, anashindwa, hana maziwa, anakula uji, anakunywa uji pasipo na maziwa. Ndio matunda, uji wa lishe. Namba yangu ya simu 0768001458.